Na kwingineko ni kwamba gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos ameiomba serikali kuu kusaidia kwa vipimo vya DNA ili kutambua sehemu za miili zilizopatikana eneo la Chesogon kwenye mkasa wa mafuriko. Maporomoko ya ardhi eneo la Sambalat na Chesogon yalisababisha vifo vya watu 18 huku wengine zaidi ya 22 wakiwa bado hawajulikani waliko. Gavana huyo alikuwa akizungumza alipopokea maski na sabuni kutoka kwa Baraza la Muungano wa Makanisa nchini kuwasaidia wakazi walioathirika na mafuriko.
What we are encouraging the communities to continue searching for these bodies. And again, the body parts which were picked and they are being kept at our morgue in Tot Sub-County Hospital. We are hoping that the government will support us so that they can do DNA tests and identify so that at least those families can have a good center for their people.
We are reaching out to Embobut. We are reaching out Embobut Ward. We are going to reach out to Endo. We'll reach out to Sambirir. And we are very grateful because those four wards will be served by what we have brought today. And so for that, we are standing and we want to say, after coronavirus, there will be life.
We don't want to restrict them to COVID-19, bearing in mind that, fortunately, this county has not recorded any positive case, and we are praying that it remains that way, so that they can focus more on assisting the victims of the landslide.